Lillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahirul burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Ma'ashira as-sa'ada, wa laqad jalastu amamakum wa lastu bi khairikum walakin kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu Waislamu, wazee kwa vijana, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa neema mbalimbali ambazo anatuneemesha. Miongoni mwazo ni siha njema, afya. Miongoni mwazo ni riziki. Na ukisikia riziki sio chakula peke yake. Kuna riziki ya macho, kuna riziki ya kusikia. Pale Allah aliposema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Miongoni mwa shukurani amalia, shukurani ya kimatendo ni kama hivi kukutana kusali. Huu mwaka ngapi unasali? Takriban mwaka wa 40 sasa unajipiga na majamvi, mwingine mwaka wa 30, 35, pengine mpaka leo unaona bado hali yako ya kimaisha haijawa sawa bin sawia, lakini umesoma hii aya, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru tu nitakuzidishieni. Mbona nimeshukuru sana? Ushazidishiwa, wallahi ushazidishiwa sana. Kuna mwenzio ana kila kitu, ana sababu zote za raha zimemzunguka. Kitu kinachotizamwa sana na walimwengu, nyumba nzuri, nyumba ya tiles, gypsum, umeme, mukayafa, air condition, IC, sajadati, kapeti za hali ya juu, ghurufati, shelfu za majumba. Ana sababu zote, usafiri, rukuba, ana sababu za raha, lakini hana raha, hana raha. Afya yake mbaya, afya yake mbovu, na hakuna chakula kitamu kama siha, kama uzima. Uzima ni chakula kitamu kuliko vyakula vyote, kwa sababu ukikosa afya wewe, hata feni nyumbani halikufai, likipepea kifua, likipepea mwili unatetemeka, homa. So afya imeondoka, na afya ikiondoka, huna raha ya gari, huna raha ya chochote. Kuna watu wanahesabu siku tu Muhimbili, wapo katika dhiki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kukupa mtihani, kama alivyosema, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Isikilizeni sana sehemu hii Waislamu.
Waman a'radha an dhikri, katika suratu Taha, atakayeipa mgongo dini yangu, dhikri yangu, falahu maisha, hata sala hawaswali. Sasa Mwenyezi Mungu ili akupe maisha ya dhiki hamaanishi ya kupokonye vile vitu. Kama umeoa mke mrembo, umeoa mzungu, Msomali, Mwarabu, sasa ili Mungu akupe mtihani wala hakuachanishi naye, lakini yeye ndo muallafatil qulube, ndo anayeunganisha nyoyo, na watu nyoyo zikiungana ni kama Ausi na Khazraj, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kabila mbili ziko kule Madina, Ausi na Khazraj. Allah asema idh kuntum a'daa fa'alafa qulubihim au qulubukum, walikuwa na uadui mkubwa wa kuuana, vita ya kikabila, na hii ni vita mbaya, lakini Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zao, wakawa ndugu wa hali ya juu wakipendana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitenda, ukiwa umemkera, umemuudhi, yeye anaondosha tu mapenzi, anakhtilafisha nyoyo zenu. Unampenda sana mkeo, lakini hakupendi, hakusikilizi tena, usaliti unakuwa mbaya. Mungu anakuongezea mapenzi juu yake, huoni umekwisha, umeoza, lakini yeye hana mpango hata na wewe. Hapa lazima udhalilike. Kuna watu mara ngapi, mwalimu nitengenezee angalau kombe, nikimsahau huyu, amechukua akili zako zote zile. Sasa Mungu ukienda kinyume naye, si lazima akunyang'anye vile unavyomiliki, ila ndani yake yusallituk, anakusaliti navyo. Anaweza akakusalitisha na mali yako, hii mali ikawa inakupeleka mbio, huna utulivu, wewe ndo bosi. Wapo baadhi ya watu ni mabosi, lakini usingizi mpaka atumie dawa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondosha ile dhikri na utulivu, kwa sababu walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri ya Mungu ndo inaleta utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo tumezidishiwa riziki, si tonge peke yake. Ukipewa afya, kuna watu hapa mpaka Kariakoo hata mara sita na mguu, we twende, angalia umezidishiwa kiasi gani. Hii ni neema ya hali ya juu. Kuna mtu hana mke mzuri anaomtaka yeye, au wanawake wote dunia nzima anaota ndoto ndo wangekuwa ni wake zake, na hata huyo mkewe aliokuwa naye anamsubiria kwa sababu ana ubavu mkubwa. Yeye na mkewe kwake kama chai kila saa, afya ilivyokubali. Lakini kuna mwenzio anaishi na wanawake wazuri, ni ile pesa tu, lakini hana uwezo wa chochote, anatukanika kila kukicha na anatukanwa na mke humwambia kabisa, hivi wewe akitoka wanaume na wewe utakuwa mwanaume? Wewe naye mwanaume, lakini ni bosi, ana kila kitu. Mtu mmoja alikuwa akilalamika, Mwenyezi Mungu kampa neema, na neema alizopewa kweli Mwenyezi Mungu amemkunjulia, mashaallah. Hiyo nyumba yake utafikiri ndo pepo, kila kitu. Ndoa alooa ni ndoa ya hali ya juu sana, kipando cha hali ya juu sana, hanimuni waliokwenda ya hali ya juu, mashaallah. Lakini yule bwana mke kaona Tanzania hatopata anayemtaka yeye, kaenda mbali, nchi za mbali, kapata binti mrembo, binti mzuri kama Thailand au Indonesia ndo kuna wanawake wazuri, basi inshallah nitafight mpaka nitapata. Na akatimiza nia yake.
Na ni kijana mbichi kabisa, ana mali, lakini maskini kila leo anatoa sadaka angalau Mwenyezi Mungu amruzuku kufanya hilo tendo na mke wake. Anasema hawezi, na roho inamuuma hasa. Anasema wallahi inaniuma, ninaye binti mbichi kama huyu, tumelala usiku anabiringika biringika tu, namtizama sina cha kumfanya. Nyama hiyo, lakini kibogoyo huwezi kung'ata nyama hii. Mtihani gani huu? Akasema wallahi afadhali wanawake ndo wangekuwa na matatizo haya, utamuoa tu hivi hivi. Yani maana yake mke wangu angekuwa yeye ndo ana matatizo ya uzazi, hawezi kupata mtoto, basi inshallah kheri, mimi ningemuolea mke wa pili na angeendelea kubakia. Lakini mimi ndo siwezi kupata na yeye hawezi kuolewa na mume wa pili, wakawa wanaume wawili. Angalau nataka ipatikane kero, hata mtoto avunje kikombe, hakuna mtoto ndani ya nyumba. Na kwao kila siku anaulizwa, mbona hatuelewi, anachelewa chelewa, mbona vipi? Ambia mpaka yule mwanamke aliniambia yafuatayo, mume wangu, inna Allaha ma'as sabirin. Sikiza maneno hayo, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wasubirivu, inshallah mimi nitafanya subira. Anasema kaniambia atafanya subira, lakini namuona kabisa subira yake ishaondoka, kwa sababu tunaongea ya kawaida, lakini ananifokea huyo. Kitu kidogo tu ile toa tena hakuna nini bwana wewe, huyu keshashindwa huyu. Mara mwanzo nilikuwa nikimuuliza, taendelea kubaki pamoja unistiri mwenzio? Nasema inshallah. Lakini hivi sasa nikimuuliza, mbona unauliza sana bwana, sipendi kurejea rejea maneno. Asema wallahi, basi mimi nimekuwa mwendawazimu, kwanza nina wivu naye na anacheka na kila mtu. Akija mtu kuosha magari pale nyumbani, mimi lazima niondoke kazini, roho juu. Anaongea nao naye anahitaji. Si mnamuona waziru Malia alikuwa na kila kitu, akamlea Yusufu, mkewe akataka kumbaka Nabii Allah Yusuf. Au mtihani mwingine huu, ana kila kitu lakini siha imeondoka. Haya, huyu na wewe mwenye nafuu nani? Wewe ambaye unaishi chumba cha kupanga tena kimoja, lakini una watoto 6 7. Na mara nyingi Mungu hakupi vyote, unakuta hao maskini ndo wamezaa sana, tena watoto wao wana akili masha Allah. Watoto wa maskini. Kwa hiyo tunazidishiwa kila saa sisi, tumshukuru Mwenyezi Mungu amaliyan, kimatendo, tupate kuzidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wal yatama wal masakin. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Enyi waja wa Allah, aya hii inasomwa sana siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vifasiri, na ndo muhadhara mkubwa wa leo. Mwenyezi Mungu anatuamrisha uadilifu. Uislamu hauna usawa, bali Uislamu una uadilifu, na uadilifu ni bora kuliko sawa. Manake usawa, kama umeoa wake wawili, mke mkubwa ana watoto 6, mke mdogo hajazaa. Sasa katika matumizi, kama unataka kufanya sawa, basi huyu mke mkubwa mpe shilingi 5,000 na mdogo 5,000, itakuwa sawa sawa hiyo? Utakuwa unamdhulumu mkubwa, sawa na watoto wengi. Lakini uadilifu, huyu mkubwa apate japo 15,000, huyu mdogo kwa sababu ni peke yake na tumbo lake apate shilingi 5,000. Hadha adala, huu ni uadilifu. Watoto kuwapenda pia unawapenda kwa uadilifu. Ukiwapenda kwa usawa watoto utakosea njia ya mapenzi. Inatakiwa ghaibuhum hata yarja, Alokuwa mbali anasoma huko boarding, hapati mapenzi tena ya baba na mama. Kwa kipindi hiki umpende zaidi kuliko alokuwa hadhir, umfikirie. Huu ni uadilifu. Saghiruhum hatta yukabbir, yule mtoto mdogo umpende, umpendelee mpaka atakapokuwa mtu mzima kuliko wakubwa. Huu ni uadilifu. Maridhuhum hatta yashfia, alokuwa mlemavu, mwenye ila, mwenye chongo, mgonjwa, yule ndo itakiwa umpende hasa. Tahira, umkirimu, umpende hasa. Huu ni uadilifu. Baadhi ya watu wanaweza, mfano kama jamii ya Kiarabu hii, si kwamba naitetea, lakini mara nyingi nimefanya sana miamala na wao. Unakuta mtoto yule wanaita zezeta, ni maradhi. Mtoto tu unakuta alizaliwa vizuri, pengine akapatwa na aini au akapatwa na kijicho ama na hasadi. Wengine nasema sijui alikosa chanjo ya polio, lakini alimradi mtoto kuchizika, kuwa tahira, madenda yanamtoka ovyo. Sasa utakuta familia wanampenda yule mtoto, wale waadilifu, wakienda dukani wanaenda naye kila saa anabebwa. Sasa Waswahili na wengineo wanafasiri vingine, wamemfanya ndondocha, wamemfanya zezeta, wapige hela. Unaona kila siku sanamu lao linapelekwa dukani. Jamani, huu ni mtihani. Sidhani, I don't know, sina uhakika, I am not very sure. Inawezekana kweli baba na akili zake amfanye ndondocha mwanaye apate mali? Inawezekanaje kitu kama hicho? Hizo mali tunatafutia watoto, na kila mmoja anataka watoto wake wawe wazuri, wawe wema, wanapendeza, na raha ya mali ni watoto. Leo watoe kafara, hakuna kitu kama hicho. Tengenezeni watu dhana mzuri. Wanaona huyu mlemavu akiachwa nyumbani hakuna anayemweza, anayemweza ni baba pamoja na mama. Basi wakitoka wanambeba mtoto wao. Lazima umpende, lazima umhurumie. Nimeona familia za watu kama hao zaidi ya 10. Huyu mtoto akiugua japo malaria, basi familia nzima inahamasika, anaumwa huyu, joto hili, maskini hasemi, wanampenda. Familia iliyokosa uadilifu, wakiwa na mtoto kama huyo anafichwa. Mara nyingine wanaomba Mungu, kama inawezekana chukua kiumbe chako. Na mtihani wa Allah unakuta mara nyingi yule mtoto ambaye hana akili ndo anakuwa mrembo sana au handsome kuliko wengine, anakuwa mzuri wa ajabu. Ni mtihani wa Allah. Kwa hiyo wale ambao wanawajali watoto walemavu washike mwendo huo huo, wawapende, wawarehemu, wasiwachoke, na penginepo hiyo ndo pepo yao, na wala wasiwafiche wala wasione haya. Na watoto 6 na ninaye mtoto wangu mmoja mlemavu huyu hapa, na sitamani wacha nimpeleke pahala akalelewe huyu, amlee mwenyewe. Lakini roho za leo tunazokwenda nazo hatuna ihsani juu ya watoto. Mtu ana mtoto wake si mlemavu mzima, shida tu ndogo ndogo na tamaa, anampeleka sehemu za kulelea mayatima, asema huyu naye faktubuhu minal aitama, mwandikeni katika mayatima. Ama ni kweli mtoto kuwa na baba kama wewe au mama, ni kweli huyu ni yatima, maanake wewe si baba. Sasa mtoto kuwa naye, kwa sababu kuna vitu vitatu vimetaimiwa nchi za kimagharibi, Ulaya, USA, UK. Mara nyingi nazungumza sana na Waislamu wa kule, na nilipata mialiko ya kwenda kufanya dawa, lakini maradhi haya yaliyotokea yametuzuia, hatukufanya hii ziara, lakini insha Allah saufa namshi, tutakwenda. Wanasema katika nchi Europe Vitu vitatu vimepewa kipaumbele cha hali ya juu sana. Wanathaminiwa sana watoto kuliko mzazi. Anathaminiwa mbwa kuliko binadamu. Tizama maisha tunayokwenda nayo. Huyu mbwa mnayemuona najasata mughalladha, najisi mzito mbwa, thamani yake ni ya hali ya juu. Mtu wa tatu anayethaminiwa sana mwanamke. Mwanamke ana thamani ya hali ya juu kule. Mtoto akiwepo kule Europe, akianza kuwa na akili kidogo, anatengenezwa uadui na wazazi wake wawili. Ambia njoo, umeona hizi namba 1 2 3 5, huyu mzazi wako akikufokea, akikufinya tu, wewe piga hizi namba, sisi tutakuja kumshughulikia. Wallahi, wapo wazazi Amerika wana kesi, wameshtakiwa na watoto wao. Wanazo kesi na kweli watakuja polisi, na muda mchache ukifanya maskhara mtoto, ukimwadhibu, hupati haki ya kumlea tena mtoto, anakwenda kulelewa huko, ndo basi tena imetoka. Wallahi kuna fadhila kubwa sana kumlea mwanao mwenyewe. Mtume anasema ma nahala walidun an walidihi, mzazi hajamzawadia mtoto wake kitu bora, zawadi njema kama kumfundisha tabia njema, na tabia njema ni tabia za Kiislamu. Ridha Allah, radhi za Mwenyezi Mungu, maa ridha alwalidain, ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Wa sakhatullah, na hasira zake Mungu, maa sakhatil walidain, zipo pamoja na hasira za wazee. Hawezi kujua kwamba ihsani na maisha yake umeshika wewe mzazi, hawezi kukuheshimu, ataona kama mtu mwingine tu, rafiki yake basi. Ana uwezo wa kumkaripia, na haya yote ni maisha ya kukhilifu Uislamu haya. Tena mazingira pia yapo ya boarding ya kusomesha watoto, maendeleo ya Kiqur'ani. Lakini pia mara nyingi boarding inasababisha mtoto kukosa ile suhuba ya muda mrefu na mzazi. Lazima mtoto apate suhuba tulu zamani, muda mwingi kukaa na mzazi wake, amtambue mzazi wake ni nani mzazi wake. Lakini Waislamu tumekuwa nyuma katika tarbia na malezi ya watoto mpaka leo dunia inaingia kati sasa, inatufundisha tuwalee watoto katika mabdaia kama haya, na huko watoto wanapotezwa kwa sababu wanapewa fikra huru, fikra huru za kupoteza. Kwa jambo la mwanzo, mtoto akifika umri huo huwezi kumkanya. Sasa akiingia 19 huko miaka 18, 19, sheria inampa uhuru, ana uwezo kama ni mwanamke kutafuta boyfriend, kama ni mwanaume kutafuta girlfriend, na usiwaingilie. Na ana utayari mtoto wa kike akaja akakutambulisha boyfriend wake, daddy, you see this guy, huyu ni mshikaji wangu, yani ndo ninayezini naye, ndo maana yake. Ole wako uonye, utafungwa. Unaingilia uhuru, ana maisha yake unamwingilia uhuru. Na hata ule mshahara wako lazima ujulikane unalipwa ngapi. Yani mtu akiwa na mshahara wake hawezi kusaidia hata wazazi wake kuwatumia japo 100, kwa sababu ule mshahara umepigwa mahesabu, utakatwa kila pahala. Ukiupokea tu kwenye maji imekwenda, kwenye umeme imekwenda, fungu la mtoto akaunti yake yani haina mjadala. Na kule wazazi sio kitu muhimu cha kuwasaidia, hilo halipo, hilo jambo hilo halipo. Na watu wanakwenda mbio na hawapumziki, hawapumziki.
Kwa hiyo maisha haya ya kuachanishwa, kukosa radhi za wazazi si maisha ya Kiislamu. Lakini Uislamu utaka mtu asuhubiane na mzazi wake, amsikilize, amsaidie yule mzazi wake. Kitu cha pili kinachothaminiwa sana Ulaya, wanawake. Uislamu ni kweli ulimkuta mwanamke amedhulumiwa, faharara almar'a, hiyo freedom Uislamu ndo ulimpa mwanamke. Na mwanamke ana mipaka yake, kwa sababu sisi tunataka kumstiri mwanamke. Wao wanaompa freedom ndo humtengenezea nguo za kwenda uchi. Leo ukiona show fulani inapigwa, wacheza uchi ni wanawake. Ukiona sabuni fulani inatangazwa, atakayekaa uchi pale, mbona na wanaume hawakai uchi? Huu ndo uhuru huu wanawake wanautaka huu. Na mkeo anaweza kukushtaki Amerika ukafungwa kwamba mume wangu jana usiku kanibaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hapa kwetu Tanzania tuna maajabu ya dunia. Naam, mwanamke. Kitu chengine kinachothaminiwa Sheikh, mbwa. Na Uislamu pia umeamrisha kheri za wanyama, lakini haikuwa hivyo. Sasa mbwa akifa lazima uhojiwe, kwa nini amekufa huyu mbwa? Na hata wanyama, harrama alaikumul maitata waddama wa lahma alkhinzir wama uhilla lighairi, mmeharamishiwa nyinyi almaitata, kula nyamafu. Nyamafu ni kile kitu ambacho kimechinjwa bila jina la Allah. Hiki mutlaqun, hakifai. Ng'ombe kafa mwenyewe, kumla ni haramu mno, umekula najis. Ndio hata Mtume akasema ma quti'at min albahima wa hiya hayyatun fahiya mayyit, kitakachokatwa kutokamana na mnyama, hata kama yule mnyama analiwa, lakini mnyama mwenyewe bado anatembea, yuko hai, pia hicho nacho kisiliwe, ni maiti hicho. Mara kuna hii kondoo wale, mara nyingi mtu anakata ule mkia ule, wanakula, anapika supu hiyo, hapo ni haramu mno. Ama nyamafu ambayo unaweza ukaruhusiwa kuila imetajwa kwa sheria. Nyamafu uhilla lakum, yasaluna madha uhilla lahum, wanauliza watu wamehalalishiwa nini? Wamehalalishiwa vizuri sijui, mpaka mwisho Mungu akasema fakulu mimma amsakna lakum. Kuna mbwa huyu mbwa tulomtaja, kuna mbwa anaitwa muallama. Mbwa muallama ni wale mbwa wenye adabu. Mbwa anasikiliza amri, kiambia njoo, keti, nenda. Huyu amepata sharafa, anaitwa muallama. Sasa mara nyingine tunaenda katika side, katika mawindo na mbwa, ukamkimbiza sungura, ukamkimbiza swara, wewe huna mbio za mbwa, na mbwa ndo atamkamata mwanzo, pengine akimkamata akamuua. Sasa huyu kwa sababu ya adabu, Allah asemaje? Fakulu mimma amsakna lakum, vile watakavyokukamatieni hata vikija vishakufa ni nyamafu, kuleni, lakini wadhkuru smallahi alayhi, ila pale mnapomtuma nyepigeni bismillahi, wadhkuru smallahi, sho kamata bismillah, yule akija unakula, hakuna hiyo imeruhusika nyamafu hiyo. Ipo nyamafu nyingine tumeamrishwa pia kuila au tumeruhusiwa. Asema Bwana Mtume, uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi kula maiti mbili na damu mbili, kwa sababu hata damu katika aya imekataza. Sawa, aya niloisoma hivi punde imekataza almaitata wadama wa lahma alkhinzir wama uhilla lighairi llah faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi.
Hurrima alaikumul maitata, hurrima alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir. Hurrima alaikum, mmeharamishiwa Waislamu juu yenu. Hurrima alaikumul maitata, maiti. Maiti ni kile kilichokufa chenye kibudu. Wadama, damu. Kuna watu ng'ombe akifa, zamani niliishi Uchagani Moshi Moshi kule, basi ile damu inakingwa, inaganda, wanaipika, wanaita kisusio. Damu ni haramu. Anataka kukutizama kwanza we mwenyewe. Kwa mfano Nabii Allahi Adam si alikatazwa kula ule mti? Kuna faida gani kwani? Hakuna faida yoyote Mwenyezi Mungu kumkataza, ila Mungu hawezi kukuweka pahala isipokuwa kidogo akupe mitihani. Ndio suna ya Mwenyezi Mungu kuendesha mambo yake na hekima zake, na ukitii ndio taa. Kwa hiyo nyama ya nguruwe imekataza, labda mtu akiwa na dharura. Dharura katika dini ziko. Kwa hiyo maiti mbili tulizohalalishiwa, fa amma almaitatani, ama maiti mbili, faljiradu walhutu. Jirad wengine wakaita pamzi, wengine wakaita wale wa Bukoba senene, wengine tukaita balale watu wa Tanga. Hivi ni ruhusa, hata kikiwa kimekufa kile kibalale, wewe unachoma unakula. Kama utakula kibichi shauri yako. Hizi ni jirad. Wengine wakasema mchwa, ni jamii ya vinavyo vidudu vile, hivi vimeruhusiwa, ni hadithi ya Mtume. Walhutu, na samaki. Mara nyingine unakuta samaki kafa, utakuta nchi kwa nchi, mfano kama nchi yetu hii Mwenyezi Mungu kaineemesha, ina neema, ina samaki wengi. Sasa watu wanaweza akatoka Ulaya pengine wakaja wanahitaji kununua samaki. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo, watapatana samaki kama ni prawns tu, kama ni pweza, hawaruhusiwi kuchukua samaki wengine. Sasa watavua, hawezi kumpata pweza tu, kwa sababu wataachia ndoana, itakamata kila kidudu, kisha itapeki labda wiki nzima meli, watatoa pweza, watatoa pweza, kinachobakia kitarejeshwa, hawaruhusi kuondoka nacho, hakuna mkataba huo. Sasa samaki gani atakaa wiki pahala? Atakuwa mzima huyo? Atakuwa amekufa. Sasa yule ukimpata ni sawa, hana kuchinjwa samaki, hiyo ni maiti, imeruhusiwa. Fa amma daman, ama damu mbili, damu tuzoruhusiwa sisi, alkabidu watihal, ni ini na bandama. Ini limemithilishwa na Bwana Mtume kama damu, na ni kweli, si damu iloganda ini, kwani nyama ile. Ini ni damu na bandama pia, hizi nazo zimeruhusiwa kuliwa, ama vingine vimekatazwa. Sasa pia huko katika nchi za wenzetu hawapati kheri ya kuchinja wanyama. Ukimchinja ng'ombe lazima ufunguliwe mashtaka, wanasema unamdhulumu. Sasa nitamlaje huyu? Anapigwa sindano, pigwa sindano, halafu anaondoka taratibu. Akishakufa ndo watu wanamla. Zile zote ni nyamafu. Na sisi kuchinja kwetu ni ibada, na wala wanyama hawadhulumiwi, na miida Mwenyezi Mungu kati ya kheri, na ameamrisha fasalli lirabbika wanhar. Kwa hiyo kuchinja kwetu sisi tunavyowachinja wale wanyama, nao wana kheri zao wanazipata, wana kheri. Na Mwenyezi Mungu mtume wake ametuamrisha jinsi ya kuchinja. Mkitaka kuchinja fa ahsinu dhibhata, hata kule kuchinja Kiislamu kufanyeni kuwe kuzuri.
Ni sunna ya Mtume, hata yule unayemchinja usimuoneshe kisu. Mara nyingine anauoni anatambua. Waliyuriha ahadukum, tena Mtume asema na mmoja wenu amwachie yule anayemchinja shafratahu, angalau kile kiungo chake kimoja. Kama ni kuku yule utamkanyaga miguu, lazima umwachie lile bawa ajipigepige. Mtume asema liyastarih dhabihatahu, ili kumpa starehe unayemchinja. Kwa hiyo pia vivyo hivyo kumkamata kama ni kuku, hata hiyo pia sio suna ya kuchinja. Na kisu chako pia kiwe kikali, ukiweka mara moja ndio ishaisha. Niliona picha moja mbaya sana. Hiyo picha watu wakimchinja ng'ombe, ashafika nusu, afu wanamwachia anakimbia kwanza mtaani, wanamchinja tena, wanacheka, wanapiga. Huu ni unyama wa hali ya juu. Mtume alikuwa ni rahmatul lil alamin. Mtume alikuwa ni rehema kwa viumbe. Alimkuta mwanamke anamsonya punda tu na kumtukana, akaambia hufai kumtukana matusi, japo hahisi. Mtume akaambia huyu sio halali yako, mwache aende kwa wengine. Mtu kanyang'anywa punda kwa sababu kamtukana yule punda. Na mara nyingine wanyama wakimfuata Bwana Mtume, ya Rasulullah, watu wangu wananibebesha mizigo, ni ngamia huyu, hata siwezi, na chakula na maji wananipa kidogo, sishibi ya Rasulullah. Mtume aliwafuata wale akamwambia, mcheni Mwenyezi Mungu kuhusiana huyu mnyama, mtaulizwa huyu mnyama. Na baadaye walitoa zawadi wakampa Mtume yule mnyama. Alikuja kushtaki kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo Uislamu unajali vitu kama hivi. Kwa hiyo kule unakuta watu wanakula nyamafu. Kwa hiyo mtoto anathaminiwa, mwanamke anathaminiwa, na mbwa anathaminiwa sana. Ni haki, lakini arrijalu qawwamuna ala nisa. Ulimwengu hauwezi kusonga mbele eti kwa kusimama wanawake. Na leo nataka kuzungumzia haki zao, na nitazungumzia wanawake wa aina mbili siku ya leo inshallah. Tumezungumza hutuba nyingi mwanamke kumtii mumewe, hukumu, lakini leo maisha tunayokwenda nayo yamebadilika. Wanawake nao wanafanya kazi, wapo katika mashirika, wapo kwenye makampuni, na Uislamu wao ni vipi? Lakini mada kubwa tunataka kuzungumzia vipi juu ya yule mwanaume ambaye amepitisha maisha yake katika ufukara na mkewe kipindi cha nyuma, na hivi sasa Mwenyezi Mungu akamkunjulia akamsahau mkewe. Tuanze na hilo kwanza. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Inna Allaha yaamurukum bil adli. Inatakiwa tuwe waadilifu hususan kwa wenza wetu, wanandani wetu. Wal ihsan, tuwe na ihsan, tutende wema juu yao, tufanye mazuri hata kama hawajatuomba. Na Allah akasema wala tansau lfadla bainakum, pengine 50,000 huna, ukatoa 20,000 tabaa, inshallah khairi, hii hapa sadaka yangu. Au usitoe chochote wakakukubali, wasikuulize kazi yako ni nini, ukaja na yule mwanamke mpaka mji wa Dar es Salaam hapa, mnaanza A, mnalala chini, na wengi wana historia hiyo, mpaka tunajisifu, wallahi yule mwanamke ni chaguo kutoka kwa Mungu, si nimemtoa kijijini, mvumilivu kweli, mvumilivu kweli. Lakini maneno yaliokuwepo, mvumilivu hula mbivu. Lakini unakuta wanawake wavumilivu siku hizi hawali mbivu, hula mbichi. Mwanaume anataghayura. Unakuta maisha mnaopitisha, kwanza mwanaume huna kitu, unamlaza mtoto wa watu chini, na chini si kwenye godoro basi, kwenye maboksi shekh. Mtoto wa mwanzo mmezaa chini, maisha magumu. Unarudi saa 5 za usiku, chungwa akijawashwa kashindia maji. Maisha yenu kukopa. Na mwanaume ukiwa huna hela, ukiwa ndani unakuwa mnyonge kuliko maelezo. Maneno yako inshallah, mke wangu, Nimeahidiwa na jamaa mmoja, inshallah nikipata nakwambia. Yeye mwanamke hata athirika, usiwe na wasiwasi, inshallah utafanikiwa. Wanawake hawa jamani, si ndio hivyo? Mungu atakupa, usijali, Mungu atakupa. Mara unaona gari linapita, mke wangu Mungu katusahau nini? Angalia jamaa alipopita na ile gari ile akutembelea tu ile, unamkuta anakutia moyo mtoto wa watu. Mbona hata wewe utakuja kupata zaidi ya hii? Mimi nakupenda wewe, gari ya nini mimi? Unakwenda kijiweni, unakaa, unarudi. Unamkuta mwanamke anaanza kuuza vikababu, anaanza kusukuma maskini tokea asubuhi chapati. Inafikia stage, japo kazi zako ni kubwa, pengine ni fundi gereji, pengine ni dereva, inafikia stage huna kitu sasa. Hakiingii kitu, hata nauli ya kwenda kustruggle na kufatishi el-aish, kutafuta maisha, anakupa yeye. Kipindi hicho ni msumari wa moto kweli kweli. Anakupa nauli, unatoka unakwenda. Mtoto wa watu atapata TB moshi asubuhi, akiamka saa 11 anasukuma chapati chapati, wewe umelala tu, watoto wanalia, anaosha hela ya pempasi ananunua yeye. Wewe mke wangu nipe sana nauli nikarukeruke kidogo. Unapewa nauli, mara nyingine unamsaliti huko huko, unarudi, mke wangu mambo bado, hata hakupelekeshi. Usiwe na wasiwasi, Mungu si ndio hivi anatupa riziki. Maskini mtoto wa watu mpaka kawa mweusi, na penginepo kwao wanajiweza. Hebu fikiria maisha ulioanza na mkeo, umempa dhiki ngapi? Mara nyingine hata maneno ya busara kwake huna, unamtuhumu muda wote. Mara nyingine anaingia huku na huku kutafuta riziki, wewe unamwadhizia mengine. Mara nyingine anaumwa, mambo ya uzazi, shida, maisha yenu mmepitisha uchungu, lakini yeye zaidi. Siku zinakwenda, siku hazigandi, zinakwenda. One day, yes, siku moja mara Mwenyezi Mungu anakumulika tochi. Fa amma al-insana idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama. Binadamu ndo alivyo. Mara Mwenyezi Mungu akimjaribu mja wake kwa kumpa mtihani wa neema, akionjwa kidogo neema, humuona muda wote, dhahaba anni sayya, sina dhambi. Na unaona Mungu anavyofungulia, yeye anajua wenye mateso ni dhambi. Yaqulu rabbi akraman, anasema Mungu ameniheshimu, amenikirimu, anakuwa na fahari. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Allah anasema binadamu akipewa mtihani ikakadiriwa riziki yake ikawa muqaddara ya mafungu, leo anacho kesho hana. Fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala ta'amil miskin watakuluna at-turatha aklan lamma watuhibbuna al-mala hubban jamma. Akipewa mtihani riziki ikawa ngumu, anasema kwa nguvu, Mungu ananionea, Mungu hanipendi, basi asingeniumba. Fayausun kafur, anakuwa mwepesi kukata tamaa na anakufuru haraka sana. Kumbe mara nyingine hii mitihani wallahi ni mapenzi ya Allah. Mara sawa, wala nabluwannakum bishai'in Hatta na'lama almujahidina minkum wala nabluwa akhbarakum, lazima tutakupeni mitihani mpaka tumjue mwenye juhudi hasa. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, enyi waumini muwe na subira alafu mshinde katika ile subira. Sio na subira hii mpaka lini bwana? Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wabashiri sabirin wabashiri sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mara nyingi mtapewa mitihani, hofu na nini. Sasa katika hadithi Mtume asema idha habba Allahu abdan fabtala, Mungu akimpenda mtu lazima kidogo amuonje onje na mitihani ya hapa na pale. Kwa hiyo ukiwa katika mtihani fanya subra. Sasa mara nyingine Mungu analeta mtihani wa neema, na neema nayo ni mtihani. Anaondosha matatizo, anakufungulia. Watu wa Sayyidina Musa walionjwa kwa mitihani mikubwa na Mwenyezi Mungu aliitaja, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin. Firauni alikuwa na kiburi katika mgongo wa ardhi na akawagawanya watu katika matabaka awatawale vizuri, akawa miongoni mwao anawapunja na wengine anawaachia kheri, yastadhifu taifatan. Dhiki akaziongeza, akawa anawachinja watoto wa kiume kwa ufedhuli, anawaachia watoto wa kiume. Alimradi amesimuliwa baadhi ya vituko vyake. Alikuwa katika mafisadi, waharibuji wa mgongo wa ardhi. Lakini alivyokuja Nabii Allahi Musa kuwakomboa, Musa alivyokwenda kwa Firauni asema, ana rasulu rabbika, mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetoka huko nimekujia. Arsil ma'ana bani Israila wala tu'adhibhum, nachokitaka nipe hawa Bani Israili, usiwatese, ishakwisha, mimi ndo mkombozi wao. Hapa kukawa kuna mahojiano mengi, lakini Bani Israili walimwambia Musa, udhina min qabl, kabla haupo huko huko Madiani tuliteswa, tuliudhiwa Musa, na hivi sasa Musa upo bado mateso yanaendelea, na sisi tunatumai wewe ndo mkombozi, ndo tulichokuwa tukisomeshwa tokea zamani. Walikuwa wakisema sayuladu ghulamun min indina wa sawfa yakunu khlas min indihi bifadlillah, atakuja kuzaliwa mtoto miongoni mwetu Bani Israili atatukomboa, na mtoto mwenyewe tunajua ni wewe Musa, mbona hatuoni ukombozi? Musa aliwaambiaje? Ya qaumi isbiru, watu wangu kuweni na subira. Asa, imetumika neno asa, lazima an yahlika Allahu aduwakum, Mungu hivi sasa muda mchache atamuangamiza huyu adui yenu Firaun, kisha na nyinyi akutizameni mtafanya nini mkipewa mamlaka. Na Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, na sisi tunataka tuwaneemeshe wale ambao wamefanyiwa unyonge. Stud'ifu, man alladhina stud'ifuna hum banu Israili.
Ni wakina nani? Ni watoto wa Yakubu hao sasa. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, katika Suratul Qasas, tutataka tuwape neema. Wanaj'alahum a'imma, na wao tuwape uongozi. Angalia neema. Wanaj'alahumul warithin, alafu wao ndio warithi wa kila neema Misri. Sasa Musa alisema hivi sasa Mungu atamuua Jazar Firauni, nyie mtapewa mtihani wa neema, sasa mtabadilishiwa, kisha Mungu akutizameni, mkipata hizi neema mtafanyaje? Ni sawa na wanaume ninaowasema leo. Mwanzo ulikuwa na neema ya mitihani, na hiyo mitihani ni neema inahitaji subira. Mwenyezi Mungu anamruzuku mwanaume hela. Sasa anachokifanya baada ya kuruzukiwa ile neema mwanaume, unamkuta anajisahau, na anachojisahau anamsahau yule mkewe wa zamani. Mara nyingine Mungu anakupa neema kweli kweli, anakupa maduka, anakupa masemi trailer hayo, anakupa mashule, na Mungu hatizami elimu yako, hatizami. Zamani nilikwenda pahala, kuna bwana mmoja anamiliki mabasi mengi karibia hata 30, kila mkoa anapeleka sijui matano matano, zaidi ya hayo mengi, 30 madogo. Mwenyezi Mungu kampa. Niliuliza kuhusiana na elimu yake, elimu yake darasa la 7 hajamaliza, lakini shughuli zake zimemilikiwa na wasomi wa hali ya juu, lakini elimu ya darasa la 7 hakupata. Mara nyingine Mungu anampa tu mtu neema. Nafika unakuta kwa bahati mbaya mwanaume akipata pesa, akili yake anaanza kufikiria wanawake, tena wanawake wenyewe wa haramu. Anaona yule mkewe hivi sasa ni mshamba, hajui kuvaa, hajui kuongea Kiingereza, Kizungu, hajastaarabika. Anaanza kumtelekeza mke wake, pengine akamtoa katika nyumba waliojenga, au akaenda pahala akakodi rent nyumba nzuri ya hali ya juu mjini, akamtafuta mwanamke wa haramu baghia, akamweka mwanamke kahaba ndani ya nyumba, na kahaba yule akaja na watoto wake, si watoto wa huyu mume, na akamuuliza umekosa nini kwenye friji? Matunda yapo, nyama ipo, sijui kitu gani kipo. Akamwekea full kila kitu. Na wale watoto wa kahaba yule akatafuta international school, akawasomesha mashule ya gharama kweli kweli. Mwenyewe asema totos, kwa nywele za bandia zilizochomwa kichwani. Hata watoto wale wa kahaba anawaita majina mazuri mazuri ya kuwasifu, kuwaita baba, hujambo baba. Lakini huku kwa mkewe watoto wake wanasoma shule duni, na mara nyingine hata madaftari hawana. Na humchukia yule mkewe na humuona hana maana, kwamba mimi ni mtu ghali, siwezi tena kuwa na wewe. Mimi ninachokuomba bora ushike usawa wako, usinigande, usinang'ang'anie, niache na maisha yangu. Lakini haya maisha uliyapata wapi? Kuna mmoja alimwambia mkewe, mke wangu, naona wanawake siku hizi wananitakataka. Kipindi hicho alikuwa maskini hana kitu, hivi sasa anajua kuvaa, kubadilisha majaketi, makoti. Ambia naona wanawake wananitakataka kweli. Na mkewe hajambakisha, ambia mkorofi we, si ulikuwa mshamba mshamba, umekwisha na nimekuvisha, una lolote wewe?
Sasa wewe fikiri atakusifu, atakuita handsome, una uzuri wowote wewe? Si maisha alikupiga tu sasa hivi kidogo anataka hivyo visenti vyako. Naye kupenda ni mimi, na haya ni ya kweli. Yaani mwanaume anajiona mtu muhimu sana katika familia. Sasa nikwambieni Waislamu, hata laana ya mke inashika. Yale maneno inshallah mimi namwachia Mungu. Baba fulani, kama mimi hujalaza chini, kama mimi sija kuna nini. Mara nyingine umemtia madeni na humlipi. Ah bwana, dua la kuku alimpati mwewe, wewe nenda zako. Unatelekeza familia nzima, watoto 6 7 unawatelekeza kwa mwanamke kahaba. Mtoto wa watu kapauka, kazeeka, hana maana tena na wewe. Unamkuta mkeo anakwenda kuuza maskini ya Mungu, mama ntilie, anachezewa mwili wake. Ni biashara nzuri, lakini wanafanya wanawake wengine mazingira sio mazuri kwa uduni wa maisha. Na si kwamba hawana wanaume, wana wanaume wa ndoa. Tena jamani, watu wanaokula kwa mama ntilie wawaheshimu wale wanawake. Wangepata la kufanya wasinge, wengine ni shida. Ukimkopa mlipe, usimsumbue. Unamkopa na akija unamtongoza. Haya matatizo makubwa sana. Takupa hela yako, njoo nifuate huku. Wapi? Nipe hela yangu bwana. Nitakupa zaidi ya hiyo, wewe unasemaje? Hawa unakuta wengi wametelekezwa na wanaume baada ya wanaume kufanikiwa. Wanawatupa wake zao, hawana thamani tena mbele yao. Sasa wanawake kama hawa akikulaani, ile laana lazima ikupate. Huyu ni mzazi mwenzio, na huyu ukimtunza atakuwa mzuri kuliko yule. Yule anaishi na wewe kwa ajili ya pesa yako tu. Na zawadi kubwa, wanaume kama hawa wanafirisika kihamaki tayari na maradhi ya ukimwi yashayapata, laana ya mke. Sasa yule anayemhofu hofu Mungu japo kwa juu juu hatofanya vitu kama hivyo, ataongeza mke. Lakini kuongeza mke ndio vituko. Mke wa mwanzo hana thamani, watoto wa mwanzo waliozaa wadudu, wazuri ni hao waliokuja. Hii si sawa. Ni kweli kuongeza mke ni jambo la uwezo, usioe mpaka ipatikane istitaa, lakini muambie mapema mke anayekuja, mimi nakuongeza kama mke wa pili, lakini si kwamba nina ugomvi na mke wangu, tunapendana sana. Na kuongeza mke ni kwa sababu nampenda, ili nisimpe maradhi na mimi nitulie. Na mke wangu kaniruhusu na mimi nimemwaminisha, inshallah sitokuhini, nitasimamia. Kwa hiyo ninachokuambia, jitutumue uwezavyo. Huwezi kuwa mke wa kwanza, wewe utakuwa mke wa pili tu, utakuwa mke mdogo maisha yote. Mpe mapema, japo yule mkubwa naye usimtie kiburi. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo kila kitu. Mwambie ukiwa naye, mimi si nimeongeza mke sasa, maidam nimeongeza mke, hakuna mke mkubwa wala mdogo, nyote ni wake zangu. Wanawake hata wawe wanne hawana neno, ila wenye neno ni wanaume. Wanaume wengi, labda wanaume wa zamani, ukewenza hawawezi. Kwa hiyo wanawake wanagombanishwa. Ukiwa hauna usawa katika mambo yako, wanaanza kudharauliana wanawake na kuchukiana. Akienda huko kama ndo peponi, huku basi hakuna salamu, kapunguza mapenzi na watoto, na ndo hivyo hivyo. Unamtoa mwanamke akili kwa sababu ya mwanamke mwingine. Una akili, yani yule mwenzio, mimi ningemuoa mwanzo, singekuoa wewe basi. Yani mimi siaseme mengi bwana. Wewe sio mwanaume bora. Bora ubaki na mke mmoja, wengine hata huyo mmoja amshinda. Wengi kuongeza mke kaacha wa mwanzo. Una maamuzi sahihi, una usawa, una uadilifu, unakwenda kwenda tu. Narudia kusema, dua ya mwanamke laana yake inashika mabwana.
Mtoto wa watu kaumia, inauma, niongezewe mke. So wanajiuliza, kwani mimi nina kasoro gani? Kwani ba fulani, kwa nini unaongeza mke? Mimi mbaya eh? Unaoa mwanamke gani? Naoa pengine Mwarabu. Mama yangu, inna lillahi wa tena sikiliza bwana. Mwarabu ni Mwarabu, Mswahili ni Mswahili, kila mmoja ana nafasi yake. Yuko Mwarabu anataka naye Mswahili leo kesho. Mungu kaumba kwa uadilifu, mpe sifa zake aelewe. Ah, mimi sitoliweza, inshallah utaliweza. Alafu utamtaka yeye, mimi hili naahidi kwa Allah, sitelekezi family. Ukipata mazuri ya kule sema alhamdulillah, ni siri yako. Yule amseme mwenzie maneno mabaya, we abadilishe. Njoo mwambie huyu maneno mazuri, mwenzio anakupenda. Mara nyingine unampa kakupa zawadi sijui nani, naye atabadilika. Lakini mimi sisemi anavyokutukana huyo mwenzio huyo. We mgombanishi. Kuna baadhi ya wanaume fitna tu, mgombanishi. Tena yule sijui kama hatokuroga mwaka huu, mwaka huu mimi nisubirie kupooza tu. Hayo maneno yanayotoka ungeyajua wewe. Wewe ukewenza huwezi. Usiwadhalilishe wanawake, wape haki. Na ukikaa na wanawake mmoja akiwa hana raha unapata madhambi. Yaani maisha yako wewe kuudhi watu tu. Na wanawake wengi walokuwa katika ukewenza hawajivunii, ila wanavumilia ukewenza huo. Na kuna watu maisha yao, yani ukiishi na wanawake wanapigana vita, wewe bado hujafanikiwa. Wakeze Mtume hawajapigana vita. Kuna malezi unamfikisha mwanamke, unampumbaza mpaka asema alhamdulillah, anajitahidi. Lakini huyu hana lolote, huyu akifika huko nitatukanwa kweli kweli. Mara nyingine kabisa anamsaidia mkewe, mtukane na wewe, mjibu katika message na usimbakishe hata fedhuli yule. Yuko bwana mmoja hapa namaliza. Huyu bwana alikuwa na wakeze wawili. Sasa mdogo anamtukana mkubwa, hii si sawa. Anamwambiaje mke mkubwa? Usijibu, wewe nyamaza tu, usianzishe shetani. Shetani anayo huyu anatukana tu, mwache tu aongee amalize, wewe usimjibu. Usimjibu vipi bwana? Nakwambia wewe. Anamwambia tu mke, fanya subira hiyo. Mwanamke kaona huu ujinga huu, naye akajibu. Basi yule bwana akajiambiwa, akamtia mtama mke mkubwa makofi na nyundo. Nilikwambia usijibu, mwache tu waongee. Nikamuita shekhe, sasa wewe unampenda sana mke mdogo, uongo uongo? Ambia kweli, lakini itakuwa ndio hivyo shehe wangu, mtihani kidogo. Kaambia wewe si sawa, yule ndio itakiwa aadabishwe, hakuzaa naye. Unajua zawadi gani? Huyu mke mkubwa alipopigwa hakurudi nyuma. Nimemkaribisha, nimekuruhusu uoe, limeniuma, nimelia, hata kubembeleza hujui. Niko na mtoto mme wangu nimezaa tena kwa operesheni, alafu mtoto amekufa, hujaniliwaza. Ripoti ulioniambia mimi naongeza mke, mke wangu uzazi wako wa tabu kweli, hata kuniliwaza. Haya ndo dini umeng'ang'ania, umeoa, bado ananitukana, unakuja kunipiga mie tena, nina mtoto mgongoni, namlalia mtoto unatupiga. Wallahi mimi naondoka, lakini Mungu atakuonesha. Mungu alimuonesha kweli. Yule binti alimfumania ndani ya kitanda na kawa mjamzito, kazaa mtoto si wake, na analea mtoto huyo, hamna mashaka. Ambia shemi, nalia kila siku, ili toto silipendi, mwache. Siwezi kumwacha. Dhulma na dua za wake, hata marafiki wa zamani. Ukipata neema usisahau wenzi wako, kwa sababu mali hizi ni kivuli, zinakuja na wakati mwingine zinaondoka. Mwenyezi Mungu atubarikie maisha yetu inshallah ya masikilizano. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.